Bwana asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Pastor Daniel Steven. Mimi ni msaidizi wa Bishop Daniel Kulora. Na mshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo amenipa ya kuweza kuwa katika studio ya SEIC TV kwa ajili ya kuleta neno la Mungu, na inatupasa kusikia neno la Mungu kila wakati katika maisha yetu, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya maisha ya mwanadamu. Binadamu tumeumbwa na Mungu na Mungu ni neno. Kwa hiyo bila neno hatuwezi kufanikiwa katika maisha yetu. Nina somo langu hapa kwa ufupi ambalo ni zuri, ambalo Roho Mtakatifu amenipa leo, nimekuja nalo katika studio hizi za SEIC TV. Naamini utabarikiwa wewe ambao unalifuatilia somo hili. Na itakuwa ni vyema kama litakuwa liko part kwa part, ukafuatilia kipande kimoja baada ya kipande kingine. Naamini utabarikiwa kwa sababu siri ya kufunguliwa ni kufundishwa. Hata ukiangalia habari za Yesu Kristo, alibezi sana katika mafundisho, kuwafundisha watu. Wengine walifunguliwa katika neno, walisikia neno na neno likaweka huru. Kwa ninalo somo zuri linasema kaburi lisiloonekana. Kaburi, nikizungumza neno kaburi, najua unapata picha ya kaburi, kwa sababu kaburi unalijua. Unafahamu mahali ambako watu wanapokufa huwa wanalazwa, wanaenda kuzikwa. Sasa kuna makaburi ambayo yanaonekana kwa macho ya damu na nyama, na kuna makaburi ambayo huwezi kuyaona kwa macho ya damu na nyama. Na asilimia kubwa ya binadamu ambao wako duniani hapa hawafanikiwi katika ndoa, hawafanikiwi katika biashara, hawafanikiwi katika hata masomo. Wako wengi, wako vyuo vikuu, wako wengi ambao wanasoma, wazazi wao wanafahamu watoto wao wanasoma, lakini wanadili kimwili, lakini kiroho kuna watu ambao wamezikwa, wako makaburini. Sasa napotamka kaburi, usibaki tu katika makaburi ya Kinondoni, usibaki tu katika makaburi ya eneo lako ambalo huwa unalifahamu. Lakini unapoona kaburi lolote, fahamu kwamba kuna nguvu katika kaburi. Sasa leo nataka tukajifunze somo zuri sana. Kaburi ni nyumba ya wafu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuhifadhi watu ambao wamekufa, watu ambao wamekufa kimwili. Tunaona wanapelekwa makaburini, na hatujawahi hata siku moja kuona kwamba wale watu waliopelekwa makaburini kwamba wamerudi tena, wamepata nafasi nyingine ya kurudi tena na kuishi tena. Kaburi ni kama kuzimu, mahali ambako watu huwa wanafichwa hapo na hawawezi wakatoka tena. Sasa unapoona kaburi linaloonekana hivyo hivyo, kuna kaburi lisiloonekana lina nguvu hiyo hiyo ya kaburi ambalo linaloonekana kwa macho ya damu na nyama. Nimekupa mfano kwamba unapoona watu ambao tuna mashangazi zetu, tuna wajomba zetu ambao wengi tumewazika, lakini hawapo, hatuko nao. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya kaburi kwamba ikishashikilia kitu kisiweze kuamka tena. Kwa hiyo ndivyo ambavyo inavyoonekana kaburi lisivyoonekana. Sasa nataka tukajifunze kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 20 mstari wa 13. Sasa unapoona kaburi mahali popote inapotajwa kaburi, ujue kuna roho mbili pale. Kaburi kuna roho ya mauti na roho ya kuzimu. Kuzimu na mauti, kuzimu na mauti, hizi ni roho mbili ambazo zinafanya kazi kwa pamoja. Nataka tukajifunze kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 20 mstari wa 13. Biblia inasema bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu. Mauti na kuzimu. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 13 kwamba mauti na kuzimu nayo ikawatoa wafu ambao walikuwamo ndani yake. Hii ni katika hukumu ya siku za mwisho. Tunaona mauti ni roho ambayo ina wafu wake, na kuzimu ni roho ambayo ina wafu wake ambao hao watawatoa wafu ambao wamewafunga ndani yao. Unapoona kuzimu ni roho kamili na mauti ni roho kamili ambayo zinawafunga watu, na hizi roho zinafanya kazi kwa pamoja. Nimekuambia kwamba watu wengi, asilimia kubwa, wamefungwa, wamelogwa, wamefungwa katika makaburi. Sasa watu wengi wanaposikia neno kuzimu wanadhani kama kuzimu ni eneo lenye jina la malaika ambaye huyo malaika anaitwa kuzimu. Kama tunavyoona maandiko yanasema bahari ikawatoa wafu waliomo ndani yake, na mauti na kuzimu. Kwa kuzimu, mauti ni malaika mwasi, kuzimu ni malaika. Ni kama vile tunavyoona mitaa, kuna mtaa unaitwa mtaa wa makoroboi, Mtaa wa Makoroboi. Kuna mtu alikuwa anaitwa Makoroboi hilo eneo. Kwa kuzimu ni sehemu ambayo imeitwa kwa jina la malaika. Na hawa malaika wanafanya kazi, malaika mauti na malaika kuzimu wanafanya kazi kwa pamoja. Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa na majina yao kabla ya uasi, lakini baada ya uasi ndio wakapewa haya majina, mauti na kuzimu. Kati ya malaika ambao shetani anawategemea sana na anaofanya kazi nao kubwa sana ya kuangusha wanadamu ni hawa malaika wawili ambao ni kuzimu na mauti. Hawa ni malaika ambao ni hatari sana. Unaweza ukanifungulia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1 mstari wa 17. Moja ya malaika ambao shetani alitoroka nao mbinguni ni malaika ambao shetani anawategemea sana kufanya nao kazi ni mauti na kuzimu. Unaweza ukanifungulia kitabu cha Ufunuo 17 mstari 1 mstari wa 17. Biblia inasema, nami nilipomwona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mikono wake wa kiume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho, naye aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo. Huyu ni Yesu Kristo, amemtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo. Anasema nami ninazo funguo, funguo za mauti, funguo za mauti. Ina maana huyu mauti ana funguo ambazo alikuwa anazo, na hii ni baada ya anguko la Adam wa kwanza. Mauti akabeba ufunguo. Ufunguo aliokuwa nao ni ufunguo namna gani? Ni ufunguo wa mamlaka ya mwanadamu kumiliki ndoa, mamlaka kumiliki biashara, mamlaka kumiliki watoto, kumiliki mali, kumiliki furaha, kutawala jumbe za Mungu ndani. Akachukua mauti funguo, akaondoka. Sasa Yesu anasema anazo funguo za mauti na za kuzimu, anazo, kuonyesha kwamba hawa ni malaika. Yaani unaposikia mauti ni roho kamili, kuzimu ni roho kamili ambazo zinawaza, zinaweza zikapanga, zinaweza zikawaza na zikatimiza ajenda ambazo wamezipanga. Kwa unaposikia neno kuzimu usibaki pale pale. Yesu alienda kuzimu na akayachukua yale mamlaka yao na uweza wao, maana hao ni hatari sana, walikuwa ni hatari. Angalia, pamoja na kuchukuliwa funguo ambazo Yesu anasema anazo funguo, angalia madhara ambayo tunaokutana nao. Angalia vile ambavyo vijana wameharibikiwa. Angalia vile ambavyo watu wanavuta bangi. Angalia vile ambavyo dunia inavyowayawaya kama mlevi. Angalia vile ambavyo watu wanavyohangaika. Lakini hapa Yesu anazungumza kwamba anazo funguo tayari za kuzimu na za mauti, alishazibeba. Sasa je, Yesu asingebeba hizi funguo leo tungekuwa kwenye dunia namna gani? Lakini hapa tunaona kwamba Yesu alishazibeba zile funguo na mamlaka, lakini bado tunaona hali ambayo sio ya kawaida. Sasa hawa kuzimu na mauti wakishamkamata mtu hawawezi wakamwachia. Kuzimu na mauti wakishamshikilia mtu maisha yake hawawezi wakaachia. Labda Yesu akutoe, labda Yesu akufungue. Mtu akikamatwa na kaburi, mtu akikamatwa na nguvu ya kaburi, mtu hawezi akaoa hadi kufa, hawezi akaoa hadi kufa. Na ndio tunaona kuna watu wengi ambao hawawezi wakafanikiwa katika maisha yao. Kwa nini? Nyuma yao kuna nguvu ya kaburi, nyuma yao kuna nguvu ya mauti, nyuma yao kuna kuzimu ambayo imewashikilia. Sasa asilimia kubwa ya binadamu tupo katika mwili, hatupo katika roho. Kwa tunapambana na roho ambazo sisi hatuzioni kwa macho ya damu na nyama. Watu wengi wanakimbizana sana katika mafanikio, wanatamani wafanikiwe, wanatamani waolewe, wanatamani waoe, wana sifa zote za kufanya yale maisha, lakini hawana nguvu ya kutimiza yale maono walionayo. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama ambayo imewashikilia. Unapoona kwamba unatumia nguvu nyingi sana kufanya jambo fulani, ujue nyuma yake kuna roho, na asilimia kubwa inakuwa ni roho ya mauti na roho ya kuzimu ambazo ndo zinakuwa zimemshikilia mtu. Tambua kuwa kaburi lina nguvu, ndio maana kuna utisho sana katika makaburi, na ndio maana wachawi wanapochukua maisha ya watu wengi wanapenda sana kuyapeleka katika makaburi. Watu wengi wamefungwa katika vifungo vya makaburini. Kwa nini kaburi? Kwa sababu kaburi ni sehemu ambayo kimuonekano na kidunia watu wanajua ni sehemu ambayo ni ya malaloni, mahali ambako mtu akishazikwa hawezi akarudi tena. Wachawi wana tabia ya kutumia vitu visivyosikia na vitu mfu, vitu vilivyokufa kufunga maisha yetu pale. Kimfano, niliwahi enda sehemu moja kwa mganga.
Nilikuwa na kabla sijaokoka, kabla sijawa mtumishi wa Mungu, nikaambiwa kwamba kuna biashara ya mtu ambayo nilikuwa naona inakimbizana sana na biashara yangu na ananichukulia wateja wangu. Nikajawa na wivu. Katika harakati za kwenda kwa mganga, nikamwelezea, nikapeleka mashtaka kwa mganga. Mganga akaniambia nikachukua udongo katika ardhi ya pale kwenye ile biashara ya yule jamaa ambaye alikuwa anauza duka pale. Nilipofika pale katika ile ardhi, cha ajabu, nilipofikisha ule udongo kwa mganga, akaniambia nisafiri niende kwenye pori zito, nikatafute sehemu ambayo ina kisiki ambacho kimechomwa kwa moto, ambacho ukikiona hata kama mvua inyeshe namna gani hakiwezi kikaota, hakiwezi tena kikaota. Nikaambiwa nipeleke ule udongo pale pamoja na majina yake nikanuize, kama vile kisiki hiki kisivyoweza kuota, basi na biashara ya huyu mtu haitaweza kufanikiwa, haitaweza kuendelea. Sasa asilimia kubwa ya wachawi wanapeleka watu maisha yao kwenye makaburi, wanazungumza, wananuiza kama vile alivyokufa huyu, kama vile ambavyo hawezi akamka, basi ndivyo ambavyo binti huyu hawezi akaolewa, ndivyo ambavyo kijana huyu hawezi akaoa, ndivyo ambavyo kijana huyu hawezi akafanikiwa katika biashara yake. Majina yako, historia yako vinachukuliwa, vinapelekwa katika makaburi. Nguvu ya kaburi, kaburi lina nguvu. Bwana asifiwe sana. Kaburi linalo nguvu ambayo inaweza ikakushikilia. Jichunguze katika maisha yako, ni mambo mangapi ambayo yanakushinda? Wako watu wengine ambao wanatamani kusoma lakini nguvu ya kusoma hawana. Nia wanayo, maandiko yanasema roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Asilimia kubwa watu wamefungwa katika ulimwengu wa roho na vifungo vyenyewe wamepelekwa katika makaburi. Sasa leo watu ukiwapigia parapanda ya mbingu, ukiwaambia kwamba waje waokoke wampe Yesu maisha yao, wanadhani kama vile mchungaji ana shida na waumini. Unajua, asilimia kubwa ya watu wanadhania kwamba mtumishi ana shida na watu, wasijue kwamba wao ndio wana shida ambayo wanatakiwa wanapokuja kwenye madhabahu kwa ajili ya kufunguliwa na kutatuliwa changamoto walizonazo. Lakini tatizo kubwa la binadamu wengi wanadhani kwamba wanapokuja kanisani wanamsaidia pasta, wanamsaidia mwinjilisti, wanamsaidia mtumishi wa Mungu, wanamwonea huruma. Wanakuja kanisani kama wao ndio wana huruma, kwamba nisipokuwa kanisani baba atanionaje? Wasijue wao kuna nguvu ambazo ziko nyuma maisha yao ambazo zimewazuia. Katika ulimwengu wa roho kuna roho ambazo zinasema tumefungiwa kwenye maisha yako, kwamba wewe usiwahi kufika mahali ambapo unatakiwa kufika. Leo tuna mabinti wazuri wa sura, lakini hawajaolewa. Kama ni shule wanao, wana vyeti, wamesoma, lakini hakuna chochote ambacho wanaweza wakakifanya. Wanapigana na adui ambao hawamuoni. Sasa ulimwengu wa roho unatumia kanuni, umewafunga watu kwenye makaburi. Asilimia kubwa ya maisha ya watu wako makaburini. Watoto wadogo, wazee, vijana, hatima za maisha ya watu wengi zimezikwa katika makaburi. Unasema pastor anaongea nini? Nakwambia kuna roho inaitwa mauti na kuzimu, ambazo hizi roho ni roho kamili ambazo zinaweza zikapambana na maisha yako kuhakikisha kwamba hakuna mahali ambayo unaweza ukaenda. Hakuna kitu hapa duniani ambacho unaweza ukakifanya ukafanikiwa katika maisha yako yote utakayoishi hapa duniani. Nisikilize, nifuatilie tu, utaelewa nini ambacho nakizungumza. Nifungulie katika kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea 13 mstari wa 14. Uone vile ambavyo kaburi ambapo lina nguvu ya kumshikilia mtu na haliwezi likamwachia. Maandiko yananiambia kwamba nitawakomboa na nguvu. Hii ni kitabu cha Hosea 13 mstari wa 14. Maandiko yanasema kwamba nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Yesu Mungu anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Somo langu linasema nguvu ya kaburi. Nimekuambia kwamba kuna kaburi linaloonekana na kaburi lisiloonekana, na ni bora ufe tujue umekufa, umeenda kuzikwa katika makaburi kabisa, haupo duniani, kuliko unaishi afu umekufa umeshazikwa. Ni mtu ambaye utaishi maisha ya kutaabika, hautaweza kufanya maendeleo ya aina yoyote, utaonekana ni jobless, utaonekana wewe ni mvivu, ni mtu ambaye wako watu ambao wanalaumiwa na familia zao ya kwamba wao ni wavivu, watu wamesoma lakini vyeti wamevificha. Shida ni nini? Shida kuna nguvu ya kaburi imeshikilia watu. Hakuna marehemu anaweza kufanya biashara, hakuna marehemu ambaye anaweza akaolewa, hakuna marehemu ambaye anaweza akazaa. Marehemu hafanyi biashara, marehemu hawezi akafanya chochote kikaendelea. Sasa Mungu alitambua hili kwamba kaburi lina nguvu na wachawi kuna kipindi ambacho wanaweza wakamfunga mtu wakampeleka kwenye makaburi, na ndio maana akaweka maandiko ambayo tunaweza tukasimama nayo, watu ambao tunamwamini Kristo Yesu. Unaweza ukalikiri andiko hili. Maandiko anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi. Anapozungumza nguvu za kaburi, ni nguvu ambazo sio za kawaida.
Nguvu kutoka katika wafu waliokufa katika visasi, waliokufa katika roho za wao ambao wanaitwa mizimu. Unasumbuliwa na roho za mizimu, ndio nguvu za kaburi, kwa sababu mizimu ni roho ambazo zimekufa. Babu yako, babu yako waliokufa, wazee waliokufa. Anasema nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawakomboa na mauti. E mauti, ya wapi kujuta kutafichwa na macho yangu. Kaburi linaharibu. Anasema kaburi, ku wapi kuharibu kwako? E kaburi. Ina maana kama anazungumza kaburi ni roho ambayo ina masikio, inaweza ikasikia. Kaburi ni roho ambayo ina masikio, inaweza ikakusikia kitu ambacho nakitamka. Kwa watu wanapokuwa wanaenda kupeleka mashtaka kwenye makaburi, kaburi lipo, ni roho kamili. Kuna kitu kinaitwa roho ya kaburi ambayo haionekani kwa macho ya damu na nyama, ambayo hiyo roho ndio ambayo watu wanapopelekewa mashtaka inasikiliza yale mashitaka ya kwamba nani ambaye amekuja kuadhibiwa, nani ambaye amekuja kushitakiwa, nani ambaye ameletwa hapa. Kaburi anasikia, ananuizwa fulani, binti fulani asiolewe. Kaburi anaachilia uvuvio wa nguvu yake, anakamata maisha yako, kwamba hakuna mahali ambako unaweza ukaenda. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo ambaye alishinda hii nguvu ya kaburi. Nguvu hii ya kaburi ambayo Yesu haikuweza kumshikilia. Wale watu ambao wanamkimbilia Yesu Kristo ndio watu ambao wanaweza wakawa salama. Kaburi hili haliwezi likawameza watu ambao wanao Yesu ndani yao. Watu ambao wamemaanisha katika Kristo Yesu, hawa watu wameishinda hii nguvu ya kaburi, kwa maana Yesu alisema kwamba kama yeye alivyoshinda na sisi tutashinda. Kwa nini? Kwa sababu ndiye baba yetu wa imani. Yesu alishinda kaburi. Yesu pekee ndiye anaweza kumsaidia mtu asiweze kukaa katika makaburi. Alikufa na alizikwa, baada ya siku 3 akaishinda ile nguvu ya makaburini na akafufuka, akaamka. Alikaa siku 3 na akaamka. Ndio maana sisi hatuendi makaburini. Mungu wetu hayuko makaburini. Imani yetu sisi watu ambao tumeokoka, tuliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na ndio maana hatuna sala za wafu. Unapoenda makaburini na kuanza kuwaombea wafu, unajiungamanisha na roho ya mauti. Hakuna mawasiliano kati ya wafu na walio hai. Mungu alishazuia. Leo tunaona kuna watu ambao wanaenda makaburini. Leo tunaona kuna watu ambao wanaenda kutambika. Ziko imani za watu ambao wanaenda katika makaburi, wanaenda kuwaombea msamaha marehemu waliokufa. Unajidanganya, haipo. Watu ambao tuliomkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi hatuamini katika makaburi. Hatuendi makaburi kuhiji, hatuendi huko. Kwa nini? Kwa maana Yesu wetu hayuko katika makaburi. Yesu yuko juu mbinguni ameketi. Mungu wetu tunayemwabudu hayupo makaburini. Ndio huyo huyo ambaye anasema atatukomboa na nguvu ya kaburi. Kwa nini? Kwa sababu ku wapi kutisha kwako e kaburi. Kwa nini? Kwa maana Yesu alishinda mauti na kaburi, alishinda kuzimu, alishinda mamlaka zao, alishinda jeuri zao, alishinda nguvu zao, alikata minyororo yao. Hawamwezi. Mtu yoyote ambaye haumtaki Yesu, unaona kama ni ushamba kusali, unaona kama ni ushamba kumkabidhi Bwana Yesu maisha yako, na kuambia unaweza ukawa umezaliwa na hatima kubwa. Asilimia kubwa ya watu wamezaliwa ni watu wakuu mno, ni watu wakubwa sana ambao Mungu akiwatazama anahuwahurumia. Kwa nini? Kwa sababu wanaonekana watumwa na wakati walizaliwa wakiwa wafalme. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba niliona balaa kubwa, niliona baa kubwa chini ya mbingu, ya kwamba anawaona wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. Anapozungumzia farasi ni kama vile anazungumzia viete kwa nyakati za zamani. Watu ambao walikuwa wanatembea na farasi ni watu ambao walikuwa wanaendesha viete kwa sasa, dunia sasa. Farasi, kwamba wale ambao wanaotakiwa waendeshe maviete leo ndio ambao wanaombaomba, wanauza mboga mboga mabarabarani. Alafu wale ambao ni wachawi, wapunga pepo, waganga, wahuni, wale ambao ni majambazi, wale ambao ni watumwa, wale ndio ambao wanaonekana wamepanda kwenye zile viete. Ni nini? Ni kwa sababu wale ni wale watu ambao wako upande wa pili, ambao wanaenda kujiungamanisha na nguvu za kaburi na kutaka mali za kaburi na kutaka mali kutoka katika makaburi na kuzimu, ili waweze kudhulumu nafsi za watu wengine. Sasa asilimia kubwa ya maisha ya watu wengine wamenyang'anywa. Maisha yako yamenyang'anywa, yamepelekwa makaburini. Kuna mtu ambaye amekuzika ili yeye awe hai. Kuna mtu ambaye amekufukia ili yeye aweze kutawala. Anamiliki maisha yako ambao wewe ulitakiwa kuyamiliki. Ameshikilia hatima.